Ina maana mama aliamua kunidanganya baba yangu wa kweli mpaka anazikwa? Sawa, nimesamehe. Vipi sasa, naanzaje kukubaliana na ukweli eti yule mzee ni baba yangu? Yaani sina hata chembe ya hisia kwamba yeye ni baba yangu. Vipi kuhusu Makoti wangu? Mungu, kama haya ni majaribu, basi nakiri nimeshindwa.
Dada vipi? Unatembeaje uangalii mbele?
Samahani.
Samahani nini unazingua ujue?
Samahani.
Ah, Nasma, ni wewe? Ah. Oh Mungu wangu. Sikuwahi kufikiria baada ya masomo ya chuo kuwa tutakutana tena. Aisee, maisha bana. Yaani tumeachana Dodoma, tunakutana huku.
Umefuata nini hapa?
Kuna mzigo wa mtu nimeuleta hapa. Unaenda wapi kwani?
Mimi naelekea nyumbani.
Okay, kama huna haraka naweza kukupatia lift hadi huko uendako.
Sawa basi usichelewe. Nakusubiri hapa.
Okay, subira.
Ni mimi. Mzee, sina muda wa kupoteza. Nadhani unalijua hilo. Taarifa zenu zimefika makao makuu. Mzee Shija, Mama Duchu na Edgar wote wamekufa na wote ni wanachama wetu. Sababu ya vifo vyao ni fala mmoja anaitwa Neli ambaye sisi tulimfanya awe Neli wa kimataifa. Haitoshi, ila wewe umeamua kushirikiana naye.
Mimi sikupenda iwe hivyo. Najua Neli alikuwa anataka kufa ili shirika letu lipate kuwa salama, lakini kuna kitu kwa anahitaji kutoka kwake.
Wow, babi, unataka nini kutoka kwake? Unataka one night stand au? Ulitakiwa kumuua. Kumbuka kuwa msimu mpya unatakiwa kuanza, ila hatuwezi kuanza msimu mpya na mtu kama wewe. Nimetumwa kukumaliza, kisha niende kwa yule Neli wako. Taratibu zetu unazijua, na wewe sasa umevunja masharti. Kamata, kishike vizuri, usije ukakidondosha. Hiyo chupa nadhani sio ngeni kwako, nadhani unajua matumizi yake.
Ongea na bosi anipe nafasi nyingine, mimi sijashindwa kazi.
Nafasi hiyo hakuna. Fungua,
Ongea na bosi.
fungua bila mimi kutumia nguvu. Sitaki kuharibu risasi.
Ongea na bosi anipe nafasi nyingine, mimi sijashindwa kazi, nahitaji kufanya kazi.
Slow slow baby. Nasalimia kuzini.
Bu, ongea na bosi.
Eric, naumia sana. Kila kitu kwenye maisha yangu kwa sasa imekuwa kama mkosi.
Pole sana kwa matatizo unayopitia. Kuna wenzio wana matatizo makubwa zaidi hata ya wewe. Kikubwa ni kumwomba Mungu, kumtegemea Mungu. Yeye ndio anaweza kafanya majaribu yako yakawa mepesi. Acha kuhuzunika Nasma. Sawa? Si unakumbuka chuo? Mimi nilisingiziwa nimemchungulia mwalimu. Nilikuwa sina raha, sina amani, lakini wewe mwenyewe ulinifuata na ukaniambia yale ni majaribu yatapita. Hebu tule tuondoke.
Mapenzi kavu ovu, mapenzi uonevu, kisasi haki, huruma wala hakitaki. Ah, sifuri mama, sifuri.
Sio salama, bora lawama, sifuri mama, mama, sio salama, bora lawama, sifuri, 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 mama, mama, sifuri.
Dereva, samahani, naomba utusubiri nje hapo kidogo mara moja. Sikia Makoti, mimi naamini kuwa wewe hahusiki na mauaji.
Kweli sihusiki.
Kama tulivyokubaliana kabla ya kufika hapa, shirikiana na mimi ili nifanikishe lengo langu la kujua chanzo cha haya yote, ili utoke kwenye hatia, uendelee na maisha yako.
Nipo tayari. Nipo hapa kutafuta uhai wangu kwa mara nyingine tena.
Unakumbuka tulipanga nini chumbani? Haya, niambie sasa.
Babake Nasma kabla hajafa alimtaja mtu anaitwa Bonge Mama. Naamini huyo tukimpata na anaweza kueleza nini chanzo.
Haunidanganyi?
Hapana. Namba zake ninazo hapo ni karatasi.
Ulizitoa wapi?
Tulirudi usiku na Nasma kwenda kwa baba kutafuta simu. Hapo ndo nilipopata namba za huyo Bonge Mama. Simu ilipotea, namba ndo katika kuisave pembeni.
Yes, karibu tena katika chaneli yangu ya Movie In Swahili, na leo nimekusogezea episodi ya 9 ya series ya Sifuri kutoka kwa Mzee Kicheche. Leo tunakwenda kutazama highlight ya episodi hii ya 9. Je, Nasma amefikia wapi kuhusiana na Makoti? Nani aliyemuua babake na Nasma? Hii yote na kuachia wewe ndugu mtazamaji kwenda kuitazama episodi ya 9, lakini ninachokuomba ni wewe tu kusubscribe channel yangu ili uwe unapata update ya movie hii ambapo itakuwa inatoka kupitia platform ya YouTube. Asante pia na kutakia utazamaji.
Sifuri bado inasonga mbele na hii ni episodi ya 9, bado tunalisongesha mdogo mdogo kama nyimbo ya Diamond. Tunaanzia pale tulipoishia hospitalini. Nasma anapatiwa majibu ya DNA ya baba yake mzazi, ndipo anagundua yule mzee aliyemuokoa ni baba yake mzazi. Sasa hii inakuwaje? Anajisemea kimoyomoyo. Anagundua kuwa mama yake mzazi alimsaliti baba yake pia, mpenzi wake Makoti atakuwa wapi? Basi anaamua kuondoka pale hospitalini kinyonge sana. Anakutana na rafiki yake wa zamani aliyesoma naye chuo, wanasalimiana na kufurahi. Basi jamaa anaamua kumpatia rift mpaka nyumbani. Pale nyumbani alikuwepo baba Nasma akioga. Ghafla mlango uligongwa, aliingia binti fulani hivi mkali kinoma, anaitwa Bu. Bu ni binti anayetoka kwenye kikosi cha majasusi Ngale na Roho, wamemtuma kuja kumumaliza baba yake na Nasma. Kweli bwana, kama kawaida, hiki kikosi cha majasusi ukitumwa na ukakosea, mashariti wanakumaliza kwa sumu. Bu alifanikisha kumumaliza mzee baba yake na Nasma. Kipindi hicho naye Nasma anafika kutokea hospitali alipokwenda kuchukua majibu ya DNA. Cha kushangaza, anamkuta mzee amedondoka chini na kufariki. Ikawa pigo jingine kwa huyu binti, alilia sana binti wa watu. Du! Tukirudi upande wa Makoti, bado amebananika na kale kabinti kapelelezi kanataka Makoti amwonyeshe Bonge Mama. Tayari Makoti ameshawasiliana na Bonge Mama na ametumiwa location wapi alipo. Makoti anakwenda, lakini ameongozana na kale kabinti kapelelezi ka polisi kamepania kweli kweli. Makoti akatanguliza kuingia ndani, lakini baada ya Makoti kuingia ndani akukuta mtu, ile anataka kutoka, mlango ukafungwa. Je, nani aliyemfungia Makoti? Ni yule dada polisi au ni kikosi cha Bonge Mama?
Sote hatujui. Basi fuatilia episodi inayofuata kupitia chaneli yangu. Asante na kwa heri.